Jumla kwa support ambayo mlinipatia ku make sure kwamba nimekuwa mbunge wenu, na mimi nimewapenda kabisa, yaani buli abundu wendi mpaka niwasherekee na mana makhuwa kikasi ndachachile. Na kwanza nataka niwaambie hivi, esie lero makhuwa ka siasa sendarulamo, si ndio? Kuambia tu siasa mambo niliacha. Kama leo next week tunaanza kujenga mabarabara. Kuna barabara za county na kuna barabara za National Assembly. Zangu nimeanza kama hii ya Mwito Chikwene Lushea tumemaliza. Ana makabati kali classic mulake ikasi yenga tatasinja. Aya, kurula kutiti anoti ebwaliro ulola kekhola, si ndio? As kando na hiyo, next week tuna launch barabara mi hata huyo ni contractor mwingine huyu anaanza hii barabara ya Makhware inaanza hiyo kongo tia, yani miana tenyo kazi, yani miana lejena ko oma nekhola endi nabana bandu balano benya khumba heshima ngana bemusiye benye bana matutu bana bano abana bandu kano kuruka marurana bana bene ba. Basi sasa tumeanza mambo ya bursary. Bursary mlisikia national government. Unajua hii serikali ambayo iko hii serikali ya Kenya Kwanza, usipo force vitu hawezi fanya mambo. Tulikuwa kule Mombasa, wamekataa kuleta karibu tunaingia another financial year, hawajaleta pesa. Tukakuwa kule Mombasa tukasema kama mleti pesa tunazimisha kila kitu, hatutapitisha hiyo supplementary budget. Sasa ndio wameleta pesa ya bursary. Khandi esie ndachenji system. Abandu hata vyolanga abundu bi bursary bawananga hata hujui kama wanapatiana bursary. Yaani lakini ndatangasia khandi bursary ya Lusheya Lubinu ni tofauti nende ya East Wanga nende Malaiso. Endera khandi mpaka mashinani. Sasa nimeleta hiyo bursary, nimesema kila mtu ambaye aliapply bursary anaenda kupa. Khane nini yeye nini indubi. Indubi ini indre itsira khushilingi 5,000 5,000 omwana wa secondary wa day school. Muulire. Alafu pia wa secondary pia naweka hiyo 6,000, wengine hawa colleges nimepandisha. Lakini nola mshwani na wanyola bursary town. Kulokubera watu walikuwa wanatoka huko kwingine wanakuja because it was open. Nikaleta watu wa IEBC wanaangalia wewe ulipigia wapi kura. Khona abantu bakupira ikura ebutere undera mera kwa kwenze kubora tinda kwenze kwenze bursary ebutere no chama bana bedorora. Mulire. Sasa bursary tunaanza kuandika, alafu mara hii unapatianga bursary hao ma principals, alafu wanakula pesa. Mara hii mimi mwenyewe napatiana checks venye mlikuwa mnakuja kuchukua hizo bursary. Si ni sawa? Kando na hiyo, nimesema watu wengi wamenyanyaswa sana na mawakili ma fake, ma cartels. Tunaleta medical, ile nini inaitwa legal aid. Watu wanakuja kufunzwa, watu walinyang'anywa mashamba na nini, naleta hiyo medical camp ya kuangalia kama pressure nini, wanakuja. Esie mwene governor, nataka tufanye naye kazi na tutazidi kufanya kazi. Mimi niko katika committee ya regional development. Sasa mimi ukiwa na anything ambayo unataka kupata na national government, unakuja wakati natengeneza ile budget. Kama saa hii hiyo mambo ya mbolea, niko katika committee ya agriculture. Sasa hapa Kakamega County tuko na ile commercialization ya mambo ya indigenous kukus. Sasa nataka muende muone agricultural officer wa hapa, mwambie mnataka kubenefit na mambo ya nyuki, keep hizo maneno na fertilizer. Lakini tuko na challenge moja ya kwamba fertilizer ya national tunapeleka, mnaenda kwa Butere ama Kakamega ama huko. Sasa governor, mimi nitakuomba ya kwamba utanisaidia kujenga cereals board. Yaani mimi nitatoa shamba, alafu wewe utaniletea hiyo, hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea. So that sasa mpate zile farm inputs hapa karibu, si sawa? Alafu nimesema sitaki kuona mtoto amemaliza form 4 anakaa nyumbani. Nataka kuona kila mtoto ambaye amemaliza shule anaenda huko. Anaenda, nimetoa scholarship kwa Wanga Technical, watoto wanaenda kusoma huko. Alafu second, nenyola boda boda ni kwa profession yosi yosi tawe. Zokukosana na kwa makande nyola amakhuwa mukholange bade babolere mulire. So niko na mpangilio tofauti tofauti ambayo tutaanza KMTC najenga, tumeongea na governor ananiletea pale level 4 hospital. Mambo itakuwa sawa. Mambo kwa Mumias. Sasa kwa sababu mimi niko kwa hiyo committee ya agriculture, nimeambia kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Moko. Mnakumbuka Moko? Hiyo Moko iko na billions of shillings za wakulima hapa. Sasa mimi nimesukuma wale watu wanaitwa commodity fund. Nikaambia wa members wangu, kama watu wata release hiyo Moko ikuje kwa wakulima because iko na billions mingi sana, tutawakata hiyo budget yao ya commodity hapo. Sasa nataka niwarudishie hiyo Moko, iwarudie wakulima, mwanze kujiorganize, Kupanda miwa na msikie vizuri. Muulire. Ndapukasire khindalulirewo, nenyola mwanasiasa mba nekhola makhuwa. Muulire. Basi, mimi sitaongea mengi. Mushinjamire basi, mushinjamire tawe. Mulola Kenya inamba itambua mheshimiwa. Basi, orio muno, abana batiti kana bakina Timo, omanye bendi mukhongo. Amakhuwa kabolanga kano, ebindu byabolanga fya Eluche. Mnanisikia? Eluche nimesema kwa sababu hii day school itakuwa kama free kwa wote. Hii hawa watoto wa Eluche hawa nataka niwapige msasa. Bandere birth certificate mama bana bano barulanga ena. Bosi nza khubarunjira lakini manyire mbu mwana arulanga ena. Munyola? Munjamire? Basi.